Wow, karibuni sana clients wangu, karibuni sana watu wangu. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bado tunaendelea na hii project yetu, tunaendelea kufanya settings za tie beams, na kwa saa hii tunaelekea kumalizia hiyo setting ya tie beam. Sasa nataka kitu ya kwanza roofing nilisema pale, kitu ya kwanza lazima mtu uhakikishe measurement level, unahakikisha kila kitu una confirm vizuri, ndio wakati ambao unaenda kumalizia ile finishing kazi inakuwa sawa sawa, ama ni aje?
Ni hivyo tu kawaida. Fresh.
Sasa nataka tu balance kama jana tulikuwa tukibalance sole plate. Kwa hivyo tunafaa sasa turudi tena tu balance tie beams, ndio at least wakati ambapo tuna balance hizo tie beam tusikute pande moja ni mrefu kushinda ingine, Ukute ingine labda ni fupi, ingine iko kubwa kidogo, juu itapoteza ile angle.
Ingine ni fupi.
Juu angle zote zinafaa kuwa zote zimetoshana vizuri, ndio sasa roof ipate kutoka venye inafaa. Kwa hivyo tunataka tuanze na main. Kitu kwanza tunaanza na main, ndio wakati ambapo tuna balance main hizi sasa kidogo ambayo zinaingia ndani ya zingine, hiyo sasa inaletangwa na main truss. Kwa hivyo tuanze na main. Nataka unishikie kamba pale, futi kamba pale mwisho mahali ambapo unaona Mr Junior anafunga kamba, ndio sasa wakati ambapo tunafunga hiyo kamba hiyo sasa ndio itatupea laini ya kwanza.
Main truss. Uko mwisho. Sawa sawa. Wacha nianze na hii point A.
Yeah. Sasa unaenda wapi bila futi? Ama unaenda kupima nani?
Niko na futi ndogo lakini naomba hii refu ndio itafika mwisho, maanake hiyo distance refu sana.
Ni mrefu sana. Yeah. Futi.
Lazima ukuwe na zote fupi na refu.
Nataka tu balance hiyo.
Sawa sawa.
Nataka nani umefunga kamba pale? Okay, sawa. Nataka ukaze hiyo kamba vizuri ndio itupee hiyo measurement vizuri ndio tupate kubalance.
Ikae kama uta.
Balancing by the way ni kitu ya maana sana. Juu usipo balance inaleta shida wakati ambapo unaanza kuset zile rafters. Juu usipo balance unakuta rafter ingine iko chini, ingine iko juu, juu au kubalance hizo measurement. Lakini nataka ubalance hapo nyuma kwa hiyo tie beam ya pili.
Tie beam ya pili ama ya kwanza hii?
Hiyo tie beam ya pili.
Sawa sawa.
Hiyo tie beam ya pili hiyo. Nataka ubalance, tu balance na hiyo. Haya. Ni nini nasuia hiyo kamba ume
Kuna hiyo noti anafungua kwanza ndio aweze kufunga mzuri.
Okay. Kasa kabisa, kasa kabisa kamba ikasike ndio isije ikasak chini. Okay. Nataka unishikie kutoka hapo. Haya.
Haya.
Hapo, haya, hapo uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Haya, wacha sasa nipime pande ingine ndio ikuwe sawa venye inafaa. Okay, sasa hapa inafaa ni balance hii measurement ya side hii, ndio hii measurement ya pande hii ndio tutapeleka pande hii lingine, ndio side hii, side hii na pale zipate kutoshana vizuri, ndio wakati ambapo tuna set rafter ya pande ile na rafter ya pande hii ipate yote kutoshana. Juu saa zingine usipo balance unakuta moja iko mrefu kushinda ingine, na ikiwa mrefu kushinda ingine unakuta sasa hiyo roof inajifuta pande moja. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tumebalance vizuri, na kitu kwanza lazima tuhakikishe measurement yetu yenye tunatoa kutoka kwa sole plate kwenda nje yenye inatumika sasa kama varanda tunatumianga 20 inches. Kwa hivyo kitu ya kwanza naweka hiyo hii ya kwanza ambao tunaanza kupima, lazima nihakikishe nimeongeza zile 20 inches, ndio sasa hii measurement ya pande hii na ile side nyingine ikuwe zimetoshana venye inafaa. Kwa hivyo wacha nianze na kwanza kuweka hiyo 20 inches. Kitu kwanza lazima nihakikishe nimeichora hapa ndio nipate kuongeza hiyo 20 inches. Okay. Ile kidhaku ya pande ile, wengine wanaita kidhaku, wengine wanaita faranda, ile mahali ambapo ule fundi yako pale
Hii side hapa.
hapo tumeweka 20 inches. Sasa hiyo 20 inches ambayo iko pale ndio inafaa nilete the other side pande ingine, ndio zote zipate kutoshana. Kwa hivyo inafaa nichore kutoka hapa mahali ambapo nimeweka alama yangu, nipime 20 inches. 20 inches yangu iko hapa. Kwa hivyo hii futi mrefu inafaa nifuruta hadi kwa hii alama. Kwa hii alama ndio sasa hiyo measurement tuihamishe pande hii iende pande ile nyingine ambayo nimewaambia. Kwa hivyo wacha tupime tuone.
Lazima nigonge msumari ndio wakati ambapo tunaweka kamba, kamba yetu ipate kufuata hapo. Aya. Nataka upime pale. Umekuja nini na sijapima ama unataka aje? Ndio kupitisha hapo chini.
Naomba ipite hapa kwa sababu inaweza ongeza 2 inches kidogo na hatutaki error.
Inaweza ongeza measurement kadhaa. Wow. Yeah.
Good.
Hapo umesaidia kidogo.
Haya.
Uko sawa?
Niko sawa sasa, tunaweza pima.
Haya, sawa sawa. Umeshika futi iko sawa?
Futi iko sawa, ukaze.
Ehe. Haya. Nataka nijue hapo itaniambia ngapi. Iko 34.11. 34.11 inches. Kumaanisha hiyo ni inafaa hiyo 34.11 yenye nimepata hapa nipeleke pande ile ingine ndio truss itoshane vizuri.
Yes.
Kwa hivyo kwanza acha nifunge hii kifuti ndio tupate kupeleka pande ile ingine, tupime hiyo 34.11 inches.
Inches.
Yeah.
Sasa tuende hiyo side ingine. Watu wanashangaa mbona mnapita hapa.
Okay, nataka ushike hapo hivi kwa kamba.
Tupororongi hii.
Na uhakikishe uconfirm hiyo kamba yako kama iko sawa, kuna mahali nini isije ishikwe.
Haiko sawa.
Iko sawa?
Nimeiconfirm mimi mwenyewe.
Okay. Sasa hii measurement ambayo tumetoa pande ile ndio nataka sasa nihamishe the other side. Ikuje pande ingine. Inafaa nipime 34.11 ndio zote zipate kutoshana vizuri penye inafaa.
34 point.
34.11 hapo iko sawa?
Iko sawa sasa.
Okay, 34.11 ndio hii. Okay, sasa nikiwa nimepima hiyo 34.11 kumaanisha sasa hii main truss imetoshana vizuri. Kwa hivyo kitu yenye nafanya sasa juu nimebalance pande hii, inafaa tena ni balance side hii, ni balance pande ile kwenda hivi na nirudi tena ni balance the other side, ndio nyumba yote itoshane. Ikishatoshana tuna confirm tena diagonal kama iko sawa, ndio roof yetu isikue kama isipotee, ikuwe imetwist. Lazima tuhakikishe pande zote zimetoshana vizuri, ndio wakati ambapo tutaanza kuset kimpost tunahakikisha tena kimpost tumebalance pamoja na rafters. Kwa hivyo nataka tuifunge kamba ndio sasa tuhakikishe hiyo nini yetu tumebalance zote ndio sipate kuingiana venye inafaa.
Yes. Tufunge. Ah, sawa sawa.
Okay. Okay, sasa nataka sasa tuweke hii kamba ndio tupate ku prolong juu kuna mahali ambapo tupate kuongeza. Najua mtu anaweza sikia hapo nikisema ku prolong ni nini, anashindwa hiyo ni nini. Yaani ndio tupate mahali ambapo mbao ifiki ama ukuta ifiki, inabidi tuna prolong ndio ipate kuingiana venye inafaa. Kuna client hapa ananipigia, acha nisikie venye anasema. Hello. Yes. Poa poa. Niko sawa. Ngoja tu kidogo alafu nitakupigia. Okay. Kwa hivyo inafaa tuongeze hiyo kamba pande hiyo ingine na pande ile ingine ndio ipate kunini. Nataka nikuoneshe mahali utaweka hiyo kamba. Utashika kwa hiyo mbao ambayo iko hapo mwisho. Angalia hiyo msumari inazuia kamba. Haya. Nataka usonge pande ya kwako kidogo. Si sana. Rudisha kwako.
Akaze.
We, unafaa ukaze hiyo kamba vizuri. Ukiangalia ile msumari ambao nimekuonesha mahali alama yetu iko. Uangalie kamba isikae C. Uhakikishe kamba yako iko straight. Haya, rudi kwako kidogo, kwa pande ya kwangu kidogo. Tena kidogo. Tena kidogo. Okay, sasa ile kitu ambayo tunaangalia ile measurement ambayo tumepima kutoka pale hadi hapa hivi. Sasa tunajaribu kuangalia ndio kamba yetu ipate kwenda straight venye inafaa, ndio ukuta zote zipate kutoshana. Kwa hivyo rudi kwako kidogo tena kidogo. Unaenda kubwa kidogo kidogo tu. Kidogo tena kwangu hapo. Haya, we angalia msumari, rudishe kwako ama iko sawa? Okay. Haya, nigongee hapo. Iko sawa.
Haya, wacha ni confirm the other side tuone venye inasema, ndio sikuwe tunapotea. Haya, nataka ufanye hivi, uletelete kidogo pande hii hiyo kamba. Ehe, wacha ning'oe msumari ndio isiongeze to point, isiongeze to point juu na ongeza kitu kidogo, na sitakangi hata iongezeke hata na kitu kidogo. Haya, leta leta huku kwangu. Ah, umeenda sana. Ah, rudi huko nje na uhakikishe mbao ina kamba inajaribu kulalia hiyo mbao. Rudi huko. Haya, fungia hapo. Gonga hapo msumari ndio upate kukasa hiyo kamba. Okay, sasa saa hii tumetoshanisha pande hii na pande ile ingine. Kwa hivyo sasa inafaa nirudi tena nipime kutoka pale. Kuna mahali hapo mahali mafundi wako pale mbele, kuna kona iko hapo. Inafaa sasa nifurute hiyo measurement ya ile kona iende ile kona ya pande ile ya nyuma kabisa, iende huko nyuma kabisa pale kwa mwisho ya hiyo nyumba pale, hapo sasa, hapo mahali unaona huko mwisho hapo sasa ndio inafaa tuipime hiyo measurement. Sasa nataka ni balance bado pande hii, nikibalance pande ile na pande hii, sasa yote tutataka tuhakikishe measurement ya pande zote zimetoshana, ndio sasa turudi tuweke tupime diagonal tuone kama hizo kona zetu zote zimepelekana na hizo measurement venye inafaa, ndio truss zetu zipate kubalance vizuri. Na umuhimu wa kubalance roof hivyo wakati ambapo tunaweka mabati zinaingiana vizuri, ama wakati ambapo hata ukiwa pale chini ukiangalia roof unaona roof zimepelekana vizuri kila ango zote. Kwa hivyo nafaa ni tupime hiyo mrefu, nataka tupime ile mrefu tuangalie. Na bwana hapo imeongeza, kumaanisha huyo jamaa alikuwa amepotea kidogo hapo. Inafaa irudi around half inch.
Najua hii inafaa pia irudi.
Hapo hiyo iko imebalansiwa.
Tuko tumebalance juu tuko tumefunga hii kamba.
Eh?
Ilikuwa imefungwa hii kamba.
Oh, hapo na bwana hapo hukubalance sasa ama ndio bado ulikuwa unaendelea?
Hii imekuja baadaye. Si ndio maana nimemtuma so. Hii na ile nani alikuwa amekanyaga ndio sikuwa nimebalance.
Okay. Oh, kwa hivyo bado hii ilikuwa imebakia.
Lakini ile So ile ndio imeisha.
Haya, sasa tufanye hivi. Nataka umbalance hii kwanza ndio hiyo kamba isitupoteze. Sitaki kukuta mistake hata kidogo.
Sawa.
Nataka kuwa makini kwa kazi ya roofing, ndio maana mnaona mimi kwa roofing zangu lazima nihakikishe pande zote zimeingiana vizuri, tusije tuulizane maswali baadaye, client wangu aniulize kwa nini Musa hapa naona kama imekuwa hivi.
Iko sawa.
Hata kama client, kuna wengi ambao waelewi, lakini mimi mwenyewe hiyo kitu itanisumbua roho. Ndio maana nataka kuhakikisha nikifanyia client wangu kazi akuwa amefurahia sana, yaani akuwe hiyo, hata wakati ambapo ninamfanyia kazi anasema, "Musa, kazi ambayo umenifanyia ni mzuri." Ndio maana najaribu kuwa makini zaidi ndio kila kitu kuwa sawa. Junior, nataka hapo hapo nataka tuibalance wakati ambao tumeset hii measurement ya pande hii itakuja pande hiyo. Juu hiyo ukiweka square na ingine tumeibalance na pande hii inaweza potea na some inches. Na sitaki, nataka hii ukuta yetu ambayo imetoka kutoka kule ndio nataka tuipeleke hii measurement yetu ikuja pande hiyo, ndio hiyo ukuta itoshane vizuri. Okay, sasa umuhimu ya kuchukua leveling ni kitu ya maana sana juu wakati ambao tulikuwa tunajaribu kuprolong hii, juu hii mbao ilikuwa juu, ilikuwa kumbe ilikuwa juu, bado hatukuwa tumeweka level, tulikuwa umebakisha mbao hii na ile ingine ambayo tumeiko pande ile ingine, lakini sasa usipoweka level, wakati ambapo unaweka rafter unakuta hiyo rafter inainuka juu. Sasa ukiangalia hii mbao tulikatia around quarter inch, na tukikuja pande ingine unakuta iko sawa, lakini ukikuja pande ingine unakuta hii tumeongeza quarter. Pande ile ingine unakuta imeenda ikiongezeka half inch, ile ingine unakuta iko 1 inch, ile ingine unakuta iko three quarter, ingine unaenda unakuta iko 2 inch. Hiyo sana sana inapatikana juu ya mawe. Saa zingine unakuta wakati wanafunga ile level, wanafunga kamba ikiwa mrefu sana. Wakifunga ikiwa mrefu, hapo katikati ina sag. Sasa mahali mrefu inafaa mtu uweke level mwisho, katikati na mwisho, ndio hiyo kamba wakati ambapo unakaza unatumia hizo level tatu, ya mwisho na ya katikati na ya mwisho tena, ndio hiyo kamba isipate kusaa. Kwa hivyo hapa nataka tuiteremshe hiyo quarter mahali ambapo kamba itatuambia juu mbao yetu ya pale iko level na ingine tuliweka level, kwa hivyo hii ndio ilikuwa juu. Sasa tunataka Tuikanje hii, ndio unaona fundi wangu ameikata hapa kidogo. Kwa hivyo nafaa ni chisel make on ndio hii. Tuitoe kitu kidogo ndio mbao yetu ikue kwa level. Usipo confirm hizi level, saa zingine inakuta wakati ambao unanyorosha pari zile mbao ya kupigilia mabati unakuta inainua mabati na haifai kuinua mabati, inafaa iende level vizuri. Acha nisitoe kubwa alafu teremke sana. Aha. Kwa sawa hapa. Sasa hii ni kushona tu msumari kidogo ndio ikue sawa venye nafaa. Lazima tuhakikishe kila kitu iko kamba. Sasa itabidi tuisongeshe hivi kidogo ndio ipelekane ni ile alama yetu ya ilikuwa
Ya pencil. Ile ilikuwa 34.11.
0.11 ndio ipelekane na hiyo measurement. Kwa hivyo hapo tunaibadilisha, hata unibadilishie hapo ndio ingie venye nafaa. Badilisha hapo, usongeshe ndani kidogo. Utairudisha tu ndani, wacha nikuoneshe.
Hii nitadunga hivi.
Yeah. Aha. Rudisha huku kidogo. Okay, hapo iko sawa. Onyundo.
Nisaidie nyundo kidogo. Yangu ni kama nimeacha pale kidogo.
Yako ulisahau?
Sijasahau lakini nilikuwa nimeenda kujisaidia kidogo. Na kukunywa maji nikaiekelea pale chini.
Mnadanganywa. Sawa sawa. Haya, sasa nataka tu balance ile measurement ambayo tumesema ile ya pande ile tuilete pande ingine. Juu pande ile ndio main na bado pande tunaitafutilia main. Juu unakuta hii ukuta iko na ukuta kadhaa, kuna hii na kuna ile ingine, lakini pande ile inaonesha ikiwa straight. Kwa hivyo ile measurement ya pande hiyo ndio tunataka kuleta pande hii. Wacha tuichukue tuone. Sasa imeenda. Okay, sasa nataka tuichukue measurement ndio tuone hii measurement ya pande hii tutapeleka kiasi gani pande ile ingine. Wacha hiyo fundi wangu afike pale tupime tuone itatuambia aje. Iko sawa hapo?
Iko sawa, naweza pima.
Haya, wacha nipime tuone inasema ngapi. Inasema 43.1 and a half. 43.1 and a half. Sasa ndio inafaa tuitoa hapa tupeleke pande ile ingine. Lakini ukijaribu kuangalia hapa kuna kamba ambayo nimeifunga pande hii. Hii kamba wakati ambapo nilikuwa naanza kuset hizi sole plate. Sole plate ni mbao ambayo tie beams inalalia. Hii ndio tie beam, hii ndio sole plate. Hizi sole plate tulikuwa tuna set na square. Juu nyumba ilikuwa imepotea kidogo na 3 inches. Kwa hivyo juu hii sole plate yetu ilikuwa square, tuliweka square, tulikuwa tuna confirm tu measurement kutoka hapa hadi kwa kamba 20 inches na pande nyingine tukaweka 20 inches. Ndio sasa maana ya hii, ukiangalia hiyo kamba imeenda hivyo, imeenda hivyo, ukiangalia ndio hii imeenda hadi kule mahali ambapo unaona mafundi wangu wako. Sasa hii tumeiweka straight iende hadi kule, ndio sasa hapo mahali ambapo unaona ule fundi yako ndio tutaichukulia hiyo measurement tena, ndio sasa tupate hiyo 43.1 and a half. Ndio sasa inafaa tuitoa hapo tupeleke pande ile ingine. Balancing kwa roofing ni kitu ya maana sana. Ukibalance, ukisha balance wakati ambapo sasa unaelekea pande ile ya juu, kazi inaenda ikiwa rahisi juu ulikuwa makini wakati ambapo tunaanza. Sasa wacha tuende tu balance pande ile ingine, tupeleke hiyo measurement yenye tumepata hapa 43.1 and a half, inafaa tuipeleke pande ile, ndio sasa hiyo roof iende ikitoshana. Okay, wacha sasa tupime. Ninataka nikikuambia ni hapo juu mimi ndio niko na measurement pande hii, nitakupimia 43.1 and a half. Sasa nikikuambia ni hapo unatumakia hapo, si ni sawa?
Ni sawa.
Haya, acha tuone, tunakutania hapa kwa senda. Hii senda juu hii kitu yetu iko square. Acha ni confirm kidogo tuone venye nasema. Wow. Hey. Hii kazi kufuata measurement ni kitu tamu sana. Hapa square inasema 90. Inasema 90, kwa hivyo Wacha nipimie nimpee measurement ya 43.1 and a half. Aya, kasa futi. 43.1 and a half ndio hiyo. Kuja kuja kidogo hapo. Unafuata hiyo nini? Inadaisha aje? Bwana, unashikia pande ya ndani. Ungeishikia kwa kamba ndio uweke nini? Uweke msumari kidogo ama uweke miba ndio ukiweka diagonal unakuta hapo unapoteza. Kwa hivyo inafaa hapo ufuate nini kamba. Juu kamba ndio measurement yetu ndio ipate kupelekana venye inafaa. Haya, nataka nikupee tena.
Najua yangu songa hivi.
Ashikia hapo. Kasa futi. Kasa futi. Kasa. Hapo. 43.1 and a half iko hapo.
Nifinyilie kamba hivi. Nifinyilie kamba hivi.
Iko sawa hapo? Nataka uweke hiyo miba ndio tu confirm. Wacha aweke miba hapo ndio tu confirm, ndio at least kila kitu ikuwe sawa sawa. Nataka nihakikishe main truss kwanza nimebalance vizuri juu hizi zingine za ndani, hii ya kuingia, kama kwa mfano ukiona kuna hii roof ambayo imetoka pande hii, hii ya kuingisha ndani ina shida juu ni kutumia tu measurement square na inakuwa sawa. Main truss ndio inakuwa inabeba kila kitu eh?
Nataka Confirm.
Confirm. Okay.
Ya, tuone kama imeingiana.
Haya, songesha futi kwako. Haya, inasema hapo hapo 43.1 and a half iko hapo.
Iko sawa kabisa.
Iko sawa hapo?
Eh.
Okay, sawa. Haya, nataka tuone ile measurement yetu ya hapa. Nataka tu confirm hii measurement ya pande hii tena, ndio sasa turudi tena tu confirm bado pande hiyo kama hii measurement bado iko sawa, ndio tusije tuwe tumepotea na kitu kidogo. Sitaki tupotee hata kidogo. Hata nani urudi Kevin, kurudi pande hii. Nataka kurudi the other side tu confirm hiyo measurement vizuri, tuone kama 34.11 inches iko sawa. Angalia hapo kwa msumari imeshikwa futi. Acha tu confirm hii measurement ya pande hii.
Haya, niko sawa hapa.
Okay, Uko sawa hapo?
Eh.
Haya, uweka ndio nipime tuone kama measurement hapo iko sawa.
Haya, Iko sawa.
Haya, wacha tuone. Ah, wow, iko 34.11. Haya, wacha tuone 34.11. Tutaenda kwa hiyo kona ingine tuone kama itakuwa sawa. Wacha tuone measurement yetu ya pande hii kama iko 34.11 iko sawa?
Iko sawa.
E, iko sawa kabisa. Aya, kenye nataka tu confirm ni diagonal. Ukiwa tu hapo hapo, acha nirudi pande ile ingine ndio ni balance hiyo diagonal. Si ni sawa?
Ni sawa.
Haya, wewe utaamka hapo usisuie hiyo nini. Tuone diagonal yetu kama itakuwa sawa. Wacha tupime tuone inatuambia aje. 55.5 inches. Sijui utaenda pande ile ama utaenda pale hivi ndio ikuwe sawa. Mi nirudi pande hii mahali ambayo nilitoka. 55.5 tuone kama iko sawa. Tuone kama hiyo diagonal iko sawa. Okay, sasa nataka tuone hii diagonal yetu, tuone itatuambia aje. Nafikiria iko sawa. Ah, wow, kumbe iko sawa. Hii kazi bwana, tubahatishi, iko 55.5. Imeingiana vizuri, imeingiana vizuri juu kitu ya kwanza Tulianza kutoka sole plate, ndio maana sole plate tuliweka diagonal tukaconfirm kila kitu, na ndio maana hata tie beams imeingiana vizuri, iko sawa kabisa, tumeibalance iko sawa. Kwa hivyo roof yetu iko sawa sasa. Sasa hakuna mambo ingine, ni sasa ni kuchapa kazi. Sasa kazi yetu ya tie beam tumefikisha hapo. Sasa next tutaonesha tukianza kuset king post. Tulianzia sole plate na tukaingia sasa tena kwa tie beam, tukaconfirm kila kitu iko level. Ukijaribu kuangalia mbao zetu za tie beam zote tumeinyorosha vizuri na iko sawa. Sasa saa hii ukiwa umenyorosha hivyo, at least wakati ambapo tuna set hizo king post haitakuwa na stress juu tayari hizi mbao zote ziko level, na tena wakati ambao tunaweka hizo rafters tumebalance hizo kona zote na zote, sasa itakuwa inaingiana vizuri sana. Ukianza hivyo, wakati ambapo unamalizia ile kazi, watu wengi watakuwa wanaona hiyo roof iko smart sana, na ndio maana ukiangalia kazi zangu pale TikTok, pale Facebook, pale YouTube, unaona watu wengi wanapenda kazi ambayo tunafanya, ama namna gani?
Ni hivyo.
Watu wanapenda kazi ambayo tunafanya.
Ambapo kazi ni safi sana. Hakuna kubahatisha.
Hakuna kubahatisha.
Pima length iko na length ile ingine inaingiana sawa. Ukiingia width na width ingine inaingia sawa.
Inaingia sawa.
Confirm diagonal inajileta yenyewe.
Inajileta yenyewe.
Kuna haja ya kwanza tena kubomoa.
Kweli.
Kweli kabisa. Ndio maana
hiyo kitu ya kubomoa inachangia na kukosa kuconfirm diagonal.
Confirm. Unapata fundi anapata kwa mfano kama futi 15 na inchi 1. Ana ignore hiyo moja, anasema Wacha nitumie futi 15.
Ana ignore hiyo moja.
Sasa baadaye matokeo unapata imetokea tofauti.
Wakati sasa ambao una set truss.
Truss. Inakataa kuingiana kabisa. Parallel inakataa kabisa.
Inakataa.
Chini unapata ni skati, juu imenyongwa kama shingo ya chupa.
Wow, kwa hivyo kuconfirm diagonal ni kitu ya maana sana. Sawa, wacha sisi tuingie kukula, tunataka kuingia lunch, masaa ya lunch imefika. Kwa hivyo wacha tukule sasa, ndio turudi tena tukuje tu set tukate hizi overhang mahali ambapo kamba yetu imefika, tuikate zote, tuhakikishe zote tumekata, ndio sasa tuanze kuset king post. Please watu wangu, make sure hapo YouTube mmesubscribe my YouTube channel, pale TikTok najulikana kama bado Musa the King of Roofing. Make sure umenifollow hapo pale FB ni Moses Kitumi ama Musa the King of Roofing. Uenda hapo usearch hizo majina na please naomba tu hapo ushare video zangu, likes na unifollow please. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.